Kwenye video hii, kwenye somo hili tunakwenda kuangalia namna ya kureview sasa vitu vinaitwa cross cutting frameworks. Zile framework ambazo ziko cross cutting hazihusiani na sekta yako specific, lakini kwenye nchi yetu kuna vitu ambavyo vinakuwa cross cutting, vitu kama masuala ya anti corruption, masuala ya mazingira, masuala ya good governance, masuala ya HIV, AIDS, NCDs, mambo ya nutrition. Kwa hiyo unapokuwa una review hizi document, tunasema unafanya review of cross-cutting issues. Issue ni kuangalia coherence hapa. To what extent una contribute, unasaidia mambo ya sekta zingine au mambo ambayo ya cross-cutting yafanikiwe. Kwa purpose ni kuangalia namna gani tuna integrate cross-cutting priorities kwenye strategic plans zetu, namna gani tuna integrate cross-cutting issues kwenye strategic plan zetu. Vitu priorities ambavyo viko kwenye cross-cutting kama HIV, governance, environmental zinakuwa systematically integrated into institutional strategies. Roles kwenye strategic plan ndio kuensure kwamba cross-cutting frameworks are inclusive, socially responsive, environmentally sustainable and compliant with the national policy requirement. Na hapa tuna scope yetu vile vile, tuna cross-cutting priorities, institutional relevance, integration status, gaps and opportunities, ndio mambo tunayoangalia. Kwa the analysis ina assess key cross-cutting priorities, their relevance to institutions and the mandate, current level of integration and the gaps requiring strategic attention. Steps ni kama zile zingine, una identify frameworks, una extract priorities, una assess alignment, unafanya identification of gaps, una define intervention ambazo utazifanya wewe kwenye taasisi yako. Na expected output ni lazima uwe una integration report, lazima uwe una report ina summarize how do you integrate these cross-cutting issue kwenye strategic plan yako, na uta identify gaps baada ya kuidentify hizo areas, na baadaye utaweka strategic interventions. Ni interventions zipi au strategies zipi unakuja nazo kuhakikisha kwamba unatekeleza mambo yaliyopo kwenye cross cutting issue. Tool ni kama hiyo analytical tool, tunakuwa na tool ya namna hiyo ambapo unaweka framework unayoizungumzia ni ipi, key priority au issues, unakuja kusema relevance yake kwenye institution yako, current state ikoje, gap ambayo umeidentify, alafu baadaye unakuja kusema required strategic response. So it's very simple tool kwa ajili ya kufanya hiyo analysis. Kwa hiyo cross-cutting issues must be analyzed using your annex kuensure kwamba inakuwa structured, consistent and comprehensive integration into strategic plan. Kwa hiyo chapter hii ndio inataka kutuonyesha jinsi ambavyo tuna incorporate hizo cross-cutting issues au priorities ili ku enhance inclusiveness, sustainability and the compliance with national framework. Hope utakuwa una enjoy. Kama nilivyosema kwenye video zilizopita, tools zote zinakuwa zinawekwa chini ya video tunayoitazama ili uweze kuidownload na kuweza kupractice. Asante, tuonane kwenye kipindi kinachofuata.